Umuhimu wa makundi maalum ya wajasiriamali wa mkoa wa Dar es Salaam. Mimi nimeombwa niongee kidogo kuhusiana na umuhimu wa wananchi na wadau kulinda na kuimarisha amani, utulivu na usalama kwenye kipindi hiki, lakini hata kipindi baada ya hiki. Nikisema kipindi hiki, watu wengi wanafahamu na wanatambua kwamba tupo katika kipindi cha uchaguzi. Tumefuatilia kwa karibu sana mambo muhimu ambayo Mheshimiwa mkuu wetu ambaye alikuwa ni mgeni rasmi, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mambo ambayo ameeleza. Lakini pia nilifuatilia kwa karibu sana viongozi wa makundi mbalimbali ya wajasiriamali walikuwa wakieleza mambo gani kuhusiana na shughuli mbalimbali ambazo wanazifanya. Sitatumia muda mrefu. Hiki nitakachokieleza ambacho ni mada itakuwa na utangulizi, lakini kutakuwa na jambo ambalo taliongelea la umuhimu wa wananchi na wadau kulinda na kuimarisha amani, utulivu na usalama kwenye kipindi hiki cha uchaguzi na kipindi baada ya uchaguzi. Lakini pia nitaongelea madhara ya vurugu zozote ambazo zinaweza zikajitokeza kwenye kipindi chochote. Hasara zipi ambazo tunaweza tukazipata pale ambapo kutakuwa na vurugu. Vurugu ni kinyume cha amani, vurugu ni kinyume cha utulivu, na vurugu ni kinyume pia cha usalama. Mwisho, sitawapotezea muda, nitafanya hitimisho kwa sababu nikiwaangalia naona kabisa hamtaki maneno mengi. Kina mama lishe uongo kweli? Baba lishe uongo kweli? Machinga mnataka maneno mengi? Wale maofisa wasafirishaji ambao hatuwaiti bodaboda tena, uongo kweli? Jeshi lenu la polisi kazi yake kubwa ya kisheria ni moja tu, kuhakikisha kwamba maeneo yenu yanakuwa na amani na utulivu. Lakini kazi kubwa nyingine ni kuzuia vitendo vya kihalifu. Lakini serikali inaamini kwamba amani na utulivu, yani usalama, ni nguzo muhimu sana ya kufanya yale yote ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu ameyaeleza. Amani na utulivu ni nguzo muhimu sana ya kufanya kila kikundi, kila kundi, mambo inayoyapanga kuyafanya chini ya mtaji wa usalama. Kwa hiyo sisi tunaendelea kuamini kwamba kila jambo muhimu haliwezi kufanyika kama hakuna usalama kwenye maeneo yenu. Sasa hivi tuko kwenye mchakato wa kidemokrasia wa masuala ya uchaguzi. Hilo nalo ni jambo muhimu sana ambalo kusema kweli nalo linatakiwa lifanyike katika mazingira yaliyo tulivu, lakini watu washiriki bila hofu ili mambo mengine yote muhimu yaweze kuendelea. Sasa nyie wadau wa maeneo mbalimbali, kuna umuhimu gani ya ninyi kulinda na kuimarisha amani pamoja na utulivu? Watu wanafikiri kwamba kazi ya usalama au ya utulivu ni kazi ya jeshi la polisi. Kwa kifupi sana, kazi ya usalama ni ya kila mtu. Ninyi pia ni wana wa usalama.
Na hili naomba mlitambue wote kwamba kazi hii ya usalama ni ya kila mtu, kila mwananchi na hasa mzalendo wa nchi hii. Shughuli zenu mbalimbali hizi za ujasiriamali, yani mamalishe, shughuli za kunyoa, shughuli za ususi, za usafirishaji abiria, za mizigo, ufundi wa aina mbalimbali, kilimo, ufugaji, uvuvi, haziwezi kufanyika kama hakuna amani. Kwa kifupi, amani inaimarisha umoja, inaimarisha mshikamano, inaondoa ubaguzi. Amani ni nguzo muhimu ya maendeleo ya mtu binafsi, lakini pia kwenye jamii na taifa kwa ujumla. Kunapokuwa na amani, kunakuwa na utulivu. Watu wanapata fursa ya kupata elimu kama kuna amani. Kukiwa na fujo, kukiwa na vurugu, watoto wenu hawatakwenda shule kwa sababu kila sehemu itakuwa ni heka heka. Hawa mamalishe hawatatoka kwenda kufanya shughuli za mamalishe. Nyie hamtatoka na wale wateja hawatakuja kwa sababu hakuna pa kupita. Kukiwa hakuna utulivu, hakuna amani, hawa maafisa usafirishaji zamani tukiwaita bodaboda, hutatoka na bodaboda yako, pikipiki, lakini pia hutampata mteja kwa sababu kutakuwa na heka heka. Kwa hiyo pia kukiwa kuna vurugu na hakuna amani, huwezi kupata fursa ya kwenda hospitali ukiwa unaumwa au unaenda kumwangalia mgonjwa. Kwa hiyo najaribu kuwaonyesha jinsi amani ilivyo ni mtaji wa shughuli mbalimbali ambazo sisi na ninyi wajasiriamali mnazifanya. Kukiwa hakuna utulivu, hawa wataalamu wakiwemo madaktari, walimu na wengine wote wanaosimamia miradi ya maendeleo hawawezi kutoka na kufanya hizo shughuli. Kwa hiyo swala la kutunza amani ni swala ambalo ni muhimu, ambalo kila mmoja wetu ana haki na wajibu mkubwa wa kuhakikisha kwamba anaimarisha swala hilo. Kukiwa hakuna amani au utulivu, hawa watalii ambao wanaongeza pato wanaokuja kwa wingi sana sasa hivi na kuongeza pesa ambazo mmemsikia Mheshimiwa Waziri Mkuu akizielezea hapa kwamba inatolewa bilioni 10, inatolewa bilioni, hazitoki hewani. Ni kwamba kuna mambo yanafanyika, lakini yanafanyika kwa sababu kuna utulivu. Kwa hiyo kukiwa na vurugu, haya mambo yote yana paralyze, yanapotea. Kwa hiyo amani ni swala la muhimu sana katika utekelezaji wa shughuli zetu mbalimbali. Amani inatoa fursa ya kuzalisha viongozi bora. Kama hakuna amani, uchaguzi unakuwa ni mgumu, na kama uchaguzi ni mgumu, basi kuchagua viongozi mnaowataka inakuwa ni ngumu pia. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo swala la amani ni mtaji mkubwa sana katika swala la maendeleo, kama ambavyo limeelezwa mara kadhaa na viongozi ambao wametangulia. Madhara ya kutokuwepo kwa amani ni nini? Ni vurugu. Kuna watu mmewasikia wanasema lazima watafanya vurugu. Maana yake wanataka nini? Wanataka kuvunja amani. Vipo viashiria mbalimbali vya uvunjifu wa amani. Miongoni mwa viashiria ni pamoja na kuwepo kwa maandamano ambayo sio rasmi, maandamano ambayo yana mlengo ambao sio wa amani. Kwa hiyo vitu kama hivyo hatuwezi sisi wote kwa ujumla tukakubali viweze kuvuruga amani ambayo tunayo kwa wakati huu. Kwa hiyo zikitokea vurugu vurugu kama hizi, yakiwemo maandamano ambayo sio rasmi, yanaweza kusababisha watu wakajeruhiwa, watu wanaweza kupata madhara makubwa, na baadhi katika vurugu huwezi kujua nini kinaweza kikatokea. Kwa hiyo tumekuwa tukijitahidi sana kuhakikisha kwamba hatutoi fursa ya vurugu yoyote kutokea, ili ninyi muweze kuendelea kufanya shughuli zenu za uzalishaji mali, ikiwa ni pamoja na kujipatia kipato. Hatutaki mali zenu ziharibiwe, biashara zivurugwe, magari au miundombinu ya umma au barabara na reli viweze kuharibiwa. Ndio maana tunasisitiza sana masuala ya vurugu hayapaswi kupewa fursa, hasa kwa vijana, wazee pamoja na watu wa kati. Tusipende sana kuota ndoto za kufanya vurugu katika maeneo yetu mbalimbali. Mara kadhaa sehemu ambayo haina amani, haina utulivu inachelewesha maendeleo, na kama yalikuwa yamefika kwenye daraja fulani yanarudi nyuma. Fuatilieni sana nchi ambazo zilikuwa zimepata kupiga hatua sehemu fulani, halafu zikaingia kwenye migogoro au zikaingia kwenye vurugu kama hizi ambazo najaribu kuzieleza, zimepata hasara kubwa na wamerudi nyuma. Miundombinu imeharibika, shule zimeharibika, hospitali zimeharibika, watu wamekata tamaa, watu wanaingia katika msuguano wa kimawazo, wanapoteza muda sana kujadili misuguano na mitizamo ya jinsi ya kuirudisha nchi yao au maeneo yao kuwa salama. Na wakati huo huo watu wanapata hasara kubwa, watoto hawaendi shule, hakuna kitu chochote kinafanyika. Kwa kifupi, shughuli za uvunjifu wa amani zinarudisha sana nyuma maendeleo. Maendeleo katika sekta ya uchumi, katika sekta ya uchumi, katika sekta ya kijamii, lakini pia hata katika sekta ya kisiasa. Vurugu au kutokuwepo kwa amani kunajenga hofu. Watu wanakaa na wasiwasi kwa sababu hujui leo utaamka na lini, kesho utaamka na kitu gani, wala hujui hatima yako ni nini, hujui utaanza wapi kitu ulichonacho kama kimepotea, kiwe kidogo au kikubwa. Kwa hiyo amani inapotoweka au vurugu zinapokuwepo eneo fulani, zinaathiri pia taswira ya taifa. Ukishajua, nyewe wenyewe mnajua, mmekariri wala mjawahi kwenda, kwamba nchi fulani unaikariri kwamba sehemu fulani hakuna amani. Hata ukitua wakakwambia sehemu hii imekwisha kuwa na amani, bado kwenye akili yako imejengeka kwamba nchi hii haina amani. Sasa sisi Tanzania hatuwezi tukakubali kiurahisi na kirejareja tukafika kwenye maeneo hayo ambayo kuna baadhi ya watu nadhani wanafikiri na wanatamani kwamba iwe tufike huko. Masuala ya vurugu yanajenga chuki, kwa sababu unapokuta mtoto wako amepata madhara, mamako amepata madhara, babako amepata madhara, yanajenga chuki dhidi ya yale makundi ambayo yanakuwa ni chanzo cha yale matatizo. Kwa hiyo kwa kifupi sana, kuna hasara nyingi mbalimbali ambayo inaweza kusababishwa au zikajitokeza pale inapokuwa amani au utulivu umetoweka. Kwa ujumla, watu mbalimbali wanashindwa kushiriki kwenye shughuli za kiuchumi za kila siku. Hamna watu watakwenda ofisini, watu wa biashara ndogo ndogo zitashindikana, lakini pia shughuli za kina mama lishe hizi tu ambazo tumezieleza, machinga, shughuli za usafirishaji, zamani tukiwaita bodaboda, sasa hivi maafisa usafirishaji, zinasimama. Hilo lazima mlitambue. Lakini watu inaweza katokea tu watu wanapigana ovyo ovyo. Uporaji kwenye biashara za watu, nadhani mnafuatilia sana. Ikitokea vurugu ikapata fursa, fursa ya uporaji inakuja. Sasa kila mtu uporaji utafanyika, sio kwamba wanapora kwenye level fulani, uporaji unaenda kwa level. Hata hicho chako kidogo kitaporwa kwa sababu hakuna utulivu. Kwa hiyo si swala la kulikubali hata kidogo. Utoaji wa huduma mbalimbali utasimama. Haya ni matokeo ya vurugu. Hata kwenda kwenye matibabu, madaktari hawatakuwepo, wanashindwa kwenda ofisini, hawana uhakika. Uharibifu wa miundombinu nimewaambia inaweza ikatokea. Utapita wapi? Barabara zimeshawekewa magogo au wamefanya vitu vya ovyo. Na wakati mwingine familia zinasambaratika kwa sababu huduma mbalimbali za msingi zinakuwa haziwezekani. Kama huzalishi, wewe ni afisa usafirishaji, zamani bodaboda, huwezi kutoka ukarudi na 10,000. Familia itakaaje? Lazima mgogoro utaanza kwenye familia. Lakini wakati mwingine Kwa sababu uzalishaji wa sekta mbalimbali utasimama. Kitu kinaitwa njaa ambacho tumeshasahau siku nyingi, ni dhahiri kitarejea. Sasa masuala haya ni muhimu sana. Tunapozungumzia swala la amani, ni swala la utulivu, swala ambalo kila mmoja wetu kwa kweli asitamani kushiriki kwenye mambo ya ovyo ambayo yanavuruga amani. Hili swala wote tulitambue, na sisi Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam, lakini tukishirikiana na mikoa mingine chini ya mkuu wetu wa Jeshi la Polisi nchini Afande IGP Camillus Wambura, sisi tumeapa, miongoni mwa viapo vyetu tumevyoviapa ni kuhakikisha kwamba amani na utulivu kwenye nchi hii vinatengamana, vinakuwepo. Hicho ndio kiapo chetu. Kwa hiyo mtu anapojaribu kuja na masuala yoyote ambayo ni kinyume na kiapo chetu, ambalo ni jukumu letu la msingi la kisheria, huwa hatukubaliani. Tumeapa kuzilinda sheria, tumeapa kuilinda katiba, tumeapa kuhakikisha watu, ninyi na mali zenu mnakuwa salama. Lakini pia tumeapa kutokuwa na huruma na mhalifu. Mhalifu sio rafiki yetu. Kwa hiyo mtu anapokuja na sera au mitizamo ya kuvuruga amani, kusema kweli huwa anakwenda kinyume na kiapo chetu. Na kwa sababu hiyo, kwa sababu natambua nilivyokuwa nawaangalia tangu mwanzo, hamtaki maneno mengi sana, nimalizie kwa kusema Jeshi la Polisi.